Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Mtazamaji, mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea Bomas of Kenya imeweza kubainika kwamba itakuwa na ushindi mkubwa na manufaa katika wananchi wa Kenya kama alivyoweza kuratibia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na muungano wa Azimio la Umoja hapo mbeleni, kwani imeweza kubainika kwamba serikali Kenya Kwanza iko tayari kwa kujenga afisi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi ambaye ataweza kumteua kati ya Bi Martha Karua, kiongozi mkuu wa chama cha NARC, pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba kuweze kuwa na mazungumzo ya pande mbili kati ya muungano wa Azimio la Umoja na serikali Kenya Kwanza iliweza kuwa ni kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto zilizoweza kusababishwa na uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Mtazamaji, pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua waweze kupunguza gharama kubwa inayoshuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila imeweza kubainika kwamba endapo jukumu hilo uongozi wa serikali Kenya Kwanza hawataweza kufanikisha, wataweza kulazimika kumkabidhi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi ambaye ataweza kumchagua. Hii ni baada ya kupewa afisi na serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi na kile alichoweza kukiomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupewa jukumu kwa yeye kulitimiza? Je, ataweza kufanikisha na kupunguza gharama kubwa ya maisha inayoshuhudiwa hivi sasa katika taifa hili la Kenya? Na je, ni sawa uongozi wa serikali Kenya Kwanza uweze kukabidhi afisi kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Bi Martha Karua ama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka?
Kabidhi.
Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.